Kwa sababu ya ukuu wake. Kitabu cha Proverbs 27 from verse 1. Naomba Methali 27 kuanzia 1.
Haleluya. Methali 27 kuanzia mstari wa kwanza. Usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja.
Endelea mama.
Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni, wala si midomo yako wewe.
Amen.
Amen.
Biblia inasema usijisifu, mwingine afanye nini? Akusifu wewe. Usijisifu, mwingine akusifu. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu hatari ya wivu. Sema hatari ya wivu.
Hatari ya wivu.
The danger of jealousy. Niliwahi fundisha hii wakati fulani, but leo nataka ni tuingie ndani kidogo. Sulemani anasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa siku moja. Usijisifu kwa sababu ya kesho. Kesho haujui nini itatokea. Kesho hauelewi itakuwaje. Tunaona watu wanainuka, kesho wako chini. Tunaona watu wanaishi leo, kesho nasikia mtu ni mgonjwa, unasikia mtu amekuwa mlemavu. Sasa haupaswi kujisifu. Ndio I think ya kwamba inasema usiseme ya kwamba kesho nitafanya hivi na hivi na hivi. Anasema sema Mungu akipenda, ama kwa mapenzi ya Mungu nitafanya hivi na hivi. Sasa sisi kama binadamu tuna tabia ama mazoea ya kupenda kujisifu. Tunapenda kujisifu. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa mashindano. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa mashindano, na wakati mwingine tunashindana ama mashindano haya yanakuwa ni mashindano ambayo hayana faida. Kumbuka naongea kuhusu hatari ya wivu. Tuko kwenye ulimwengu iliyojawa nini? Mashindano. Sasa kitu huwa tunashindwa kuelewa, tunashindana sisi kwa sisi, tunashindana sisi kwa sisi, badala ya kujua kwamba kama kuna kitu tunapaswa kushindania ni imani. Kama kuna kitu tunapaswa kushindania ni imani, yani faith. Haupaswi kushindana na mwingine jinsi alivyo. Haupaswi kushindana na mwingine kwa sababu anainuliwa ama anabarikiwa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao imejaa mashindano, ya kwamba unakuta mtu akinunua kama ni thermos, wewe utaenda ununue thermos kama mbili. Unanielewa? Mtu akinunua kiatu, wewe utaenda ununue hata tatu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unapata mpaka tunafika mahali unakuta mtu anaamua hata aende akope ndiye afanye kitu kingine amefanya. Sasa mimi husema hivi, ukifika mahali unaenda unakopa ndio labda ufanye kile mwingine anafanya, hiyo ni ishara ya kuonyesha uko na wivu.
Elewa kile anasema. Ukifika mahali unakuta unaenda unakopa ama unafuliza, ndio labda uende ununue ile kikombe umeona kwa fulani. Hiyo ni roho ya mashindano. Ni roho ya nini? Ya mashindano. Sasa kile kinachofanyika ni kwamba inakuonesha uko na wivu. Nisikize, unaweza ukawa unaishi na wivu na usijue. Kuna watu wengi wana roho ya wivu, wengine hawajui. Tuko na category za hawa watu ambao wana wivu. Mtu wa kwanza ambao utakuta kwamba ana wivu, nitakuonesha. Okay, mtu wa kwanza ni mtu ambaye yeye naturally ana wivu. Ana wivu tu. Uendelee, ucheke kwake ana wivu. Hata kucheka kwako inamuumiza. Unanipata? Hata kuja kusalimia, unaona watu wanakuja kusalimia, kwake anakuwa na wivu. Yaani naturally yeye ni mtu ambaye ana moyo wa wivu, na wivu ni mbaya. Nilikuwa natafakari mambo ya jana. Wivu ni mbaya. Wivu inaweza kukufanya uwe mtu. Abel aliuawa na ndugu yake Kain kwa sababu ya wivu. Kain, nafikiria Kain alikuwa ni, tuseme ni Mkristo mzuri, kwa sababu Abel na Kain wanatuonesha aina mbili ya watu kanisani. Tuko na uzao wa Kain na tuko na uzao wa Abel. Sasa Kain nafikiria angelifanya kitu kizuri alipoona sadaka zake zimekatalika, angelienda kwa ndugu yake amuulize, siri yako ni ipi? Siri yako ni ipi? Mbona Mungu wewe amekubariki, amechukua sadaka zako, yangu amekataa. Lakini kile kilichofuata ni kwamba Kain alighadhabika na akafika mahali pa kuua ndugu yake. Kwa sababu gani? Sababu tu ni kwamba Mungu amembariki. Sikiza, baraka zako sio kila mtu atapendezwa. Hamjanielewa? Nilikuwa naambia watu juzi, sio kila mtu anacheka na wewe anamaanisha kile anachomaanisha. Sijui kwa nini mnanyamaza, ama nimeanza kuwaguza. Sio kila mtu anacheka na wewe anamaanisha kile anachomaanisha. Sio kila mtu anakuonesha meno. Gladys anacheka na wewe. Kuna kicheko kingine, je, mtu anacheka na wewe lakini ndani yake anatamani ukufe. Kuna mtu atacheka na wewe challenge, lakini ndani yake anatamani utoke ugonge na pikipiki. Na ajabu ni kwamba hawa watu sio kwamba wako nje, wako ndani ya kanisa. Anaweza kukuambia hey, na hiyo viatu yako ni smart, ni nzuri, lakini ukweli ni kwamba hamaanishi ni nzuri. Ndani yake anasema kwani wewe ni nani unakaa ukituonyesha? Unatuonyesha nini? Sasa si wewe uwe mfano mzuri, waoneshe kizuri kuliko hiyo. Sikiza, mimi husema hivi, kabla uanze kunikosoa nionyeshe mwelekeo. Hujaelewa kile anasema. Kabla uanze kumkosoa huyu ndugu, sijui anavaa vibaya, sasa wewe onesha kwa mfano, kwa kuvalia vizuri, maana wewe unapaswa kuigwa na wengine. Hamunielewi? Biblia inasema sisi ni barua, tunasomwa na watu. Kwa hiyo unapaswa kuwa barua inayosomwa na wengine. But mtu mwenye asili ya wivu, mtu mwenye ana hii asili nature yake ya wivu, huyu mtu kabisa ye hapendezwi na vile unaendelea.
Apendezi kabisa. Yeye yake anafurahi tu pale unapoenda kumwambia, hey, dada yangu mimi niko na njaa, sina chakula kwangu, naomba unikopeshe. Yaani hiyo ndio raha yake. Na ujue hata unapoenda kumweleza shida uko nayo, hata kusaidia. Kile ambacho anafanya ni kwamba amepata news, amepata habari, ushampasha habari yenye kesho kuanzia Monday atazunguka akiongea kukuhusu. Na unajua ndugu fulani hata ukimwona hivyo amekaliwa na mke wake sana. Ukiona dada hata hivyo unamuona vile yupo, hakuna yule, hakuna. Hata hiyo nywele ni ya mkopo. Yaani hiyo ni tabia wenye wivu. Sasa anasema hivi, usijisifu kwa ajili ya kesho. Kesho iko na Mungu. Na mimi nawaambia hivi, binadamu huwa tunaona mbele. Mimi nitaona maisha yako ya leo, nitakuona leo, lakini kesho sijui. Na ndio maana unaweza kuwa na mtu sahihi, lakini ikifika jioni Mungu anakuwa amembariki. Unaweza ona mtu leo na ukamdharau, lakini mpe mwaka mwingine mmoja, huyu mtu anakuwa anakupita na gari, kwa sababu kesho yake iko na Mungu. Okay, I'm sorry kusema hivi. Kuna huyu mhubiri, okay. Huyu mhubiri alinidharau sana sana, na nakumbuka hata wakati mke wangu alifariki, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutangaza kwa kanisa lake, nimeuza mke wangu kwa majini. Nani ni bishop, lakini kwenye kamati ya mazishi na nini alikuwa pale, mazishi mpaka nyumbani alikuwa, na alinidharau sana. Sasa Sunday naangalia ibada yake live usiku, ibada yake ya Sunday, nilitokwa na machozi kabisa, nilitokwa na machozi sababu nikiangalia mwenye alikuwa ananidharau, askofu mkubwa, ili kanisa ni kubwa kuliko yake karibu mara 10. Nakwambia kweli, mara 10. Jengo hili ni kubwa kuliko lake, na ni ile ile jengo ambayo nilikuwa naijua ile miaka ya early 2000. Nikiangalia church, watu wazima tu, nilikuwa naangalia machozi yananitoka, hawafiki watu 20. Sasa hawa watu 20 hawafiki, in fact yetu hata hapa ni zaidi. Sasa yeye aliona mateso yangu ya wakati ule na ikafanya kaona huyo mtu hana Mungu, lakini hakujua yale mateso nilikuwa nayapitia wakati ule ni Mungu alikuwa ananiandaa kwa leo hii. Kesho ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Ninajua kwa sababu huwa ananifuata YouTube na Facebook, najua anashangaa sana, kwa sababu leo hii hamna kitu anaweza sema mbele yangu. Ndio maana anasema kesho ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Usiangalie shida anapitia leo ukamdharau. Usiangalie mateso ya leo, maana kesho yake haujui. Nafikiria kama angelijua huyu mtu ninamuona hivi, kesho yake itakuwa kubwa kuliko yangu, Nafikiria angetafuta urafiki wa karibu sana na mimi. Na hii ni himizo kwa wale ambao wamekuwa watumishi wa Mungu pale Geraldine. Usiwahi kudharau mhubiri mwingine juu hapo chini. Hata wewe ulikuwa chini wakati mmoja ukainuliwa na Mungu. Ni Mungu anainua. Sasa Sulemani anatuonya akituambia tusijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Ukiongea kuhusu kesho, hujui nini inaweza tokea leo. Kwa hiyo usijisifu. Asema mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si midomo yako wewe. Kwa hiyo kama wana wa Mungu tunahitaji kuwa watu ambao tuko humble, tunanyenyekea, maana tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa mashindano. Sijui kama tuko pamoja. Mashindano yapo katika kila eneo. Hiyo kwenye biashara kuna mashindano, kwenye elimu kuna mashindano, unakuta kuna mashindano. Lakini kitu moja ujue ni mtu mmoja katika mashindano hupewa nini? Hupewa thawabu. Kwa hiyo hatari ambayo tunayo siku zote ni pale ambapo tunakumbana na roho ya wivu ambao inatupiga, inakuwa wakati mwingine inashusha kabisa. Lakini tunapomtazamia Mungu, tunapomwangalia Mungu, tutashinda. Wacha nikwambie hivi, watu wa wivu hawaendangi mbali. Si kwa nini leo mmenyamaza? Lakini nitaongea tu kwa sababu najua kuna mahali nagusa. Ambie mwenzako kuna mahali unagusa, ndio maana umenyamaza. Haleluya. Sasa wacha tuangalie kuhusu tabia ya wivu. The characteristic of jealousy. Tabia ya wivu. Nitakuonesha tabia kadhaa ama points kadhaa kuhusu wivu. Lakini elewa hii, wivu ni roho mbaya. Wivu ni roho mbaya. Wivu inaweza ikafanya mtu asilale usiku akifikiria tu vile unaweza ukaisha, akifikiria vile unaweza ukafutwa kazi, akifikiria vile maisha yako inaweza ikadidimia. Wivu ni pepo mbaya sana. Ambia mwenzako wivu ni mbaya. Ambia mwenzako wivu ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Wivu ina tabia, na kuna tabia ambayo unaweza ukawa nayo ambayo inaonyesha uko na roho ya wivu. Sasa kama huna habari, wivu ni roho ya uchawi. Wivu ni roho ya uchawi. Na mtu yeyote ambaye ana roho ya wivu ana uchawi. That's why anaweza akafanya chochote kile, anaweza ongea chochote kile kukuhusu. Yaani mtu wa wivu siku zote yeye hutamani kuweka uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu pale unapokuta ameongea kitu kinyume nawe na kuumiza moyo. Na ndio sababu wachawi, the reason why wanaroga watu ni kwa sababu wana wivu. Ukinunua ng'ombe kwake anahisi uchungu. Unajua mchawi, mtu aliye mchawi, hata ukinunua handkerchief akuone na kitu kipya hawezi lala, hawezi lala. Atatafuta vile atakavyofunga hata hiyo kitambaa isikusaidie.
Ya mtu mwingine, wewe ni mchawi. Ambia mwenzako kile nimesema. Mwambie. Haleluya. Kama huwezi ukalala kwa sababu ya baraka ya mtu mwingine, you are a witch. Kama huwezi ukalala kwa sababu mtoto wa fulani ameenda shule, unaumia ndani ya moyo wako, wewe ni mchawi. Sikia vile amenyamaza. Kama huwezi ukapata usingizi kabisa kabisa, huwezi, yaani unasumbuka tu na makeup ya dada fulani na vile ndugu fulani yuko, wewe ni mchawi. Maana hizo vitu ndio inafanya mchawi asilale, atafute kukumaliza. Sasa tofauti ni kwamba wewe ni mchawi aliye ndani ya kanisa unayesema Yesu asifiwe. Mimi siwezi kosa usingizi hadi kwa sababu mtu mwingine amebarikiwa, siwezi. Aya, ati nikose kulala ni Mungu anakubariki? In fact, afadhali nikose kulala nikiambia Mungu asante kwa kubariki kuliko kukosa kulala nakuwa na uchungu. Hiyo uchungu ndiye inakupelekea ukipiga magoti unaanza kufunga mambo yako. Watu ngoja niwaambie leo hii, kuna level mtu akifika hata ukijaribu kufunga huwezi funga. Kuna kiwango, kuna ile level huyu mtu akifika na Mungu, hata ujaribu kuroga haiwezi rogeka. Badala yake inarudi kumtandika mwenyewe. Na wacha niwaambie wapendwa wa Great Ones, niwaambie kutoka leo, hakuna mtu atakuombea maombi mabaya. Anybody anayeomba maombi against you, tuna reverse. Okay, watu wengine wana nguvu. Watu wengine wana nguvu. Mtu anapoteza 1 hour, atunaomba tu, unaombea mtu. Jamani, 1 hour, 1 hour. Si una mambo mengi sana. Suruali yako ya ndani imeisha. Hauna baika, umevaa hiyo baika yako miaka ngapi? Ha? Hiyo energy umepoteza hiyo masaa. Uombe Mungu tu akubariki na hizo vitu. Angalia wivu. Sikiza, mtu aliye na wivu haonani mahitaji yake, haoni shida alizo nazo, yeye anaona ya wengine. Badala achukue muda wa kutafuta Mungu abadilishe maisha yake, yeye anaomba msambaratishe wengine. Ngoja leo nikwambie, Mungu huwa hajibu hayo maombi. Hakuna siku Mungu ataomba maombi, atajibu maombi. Ninaombea Pastor Jemima asifaulu. Wale ambao watakuwezesha kuomba hayo maombi ni mapepo. So inamaanisha wewe sio mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa shetani. Sasa usiogope, kuna kiwango uwe ukifika hakuna mtu wa kukusumbua tena. Leo naweka neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayekuombea maombi mabaya avune mara saba. Tabia ya mtu mwenye wivu, aonage shida zake. Yeye anashughulika na ya kwako, anashughulika na ya yule. Yaani siku nzima anafikiria tu mambo yako. Huyo ni mtu wa wivu.
Against. Na huyo mpendwa, ngoja nikwambie, mama nisomee kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 24 verse 1. Ngoja nikuoneshe Hesabu 24:1. Kitabu cha Hesabu, Numbers 24 verse 1. Aha. Nisomee na mic.
Nasema hivi, basi Balaam alipoona imempendeza Bwana kubariki Israeli,
Aha. Basi Balaamu alipoona imempendeza Bwana kumbariki Israeli.
hakuendelea tena kutafuta kwa bidii kujua mapenzi ya Mungu kama nyakati nyingine.
Hiyo imeacha maneno fulani. Imeacha maneno fulani. Balaam saw that the Lord was pleased to give his blessings to Israel. So he didn't try to use evil magic as he had done at other times. Instead, he turned and looked towards the desert. Kiswahili nasema jamani.
Basi Balaamu alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kwa Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi.
Sikiza, shikilia. Balaam alipoona imempendeza Mungu kubariki Israeli, Biblia inasema hakuenda kufanya nini kama hapo kwanza, ili kutafuta uchawi, bali akielekeza uso wake jangwani. Hawatuelewi. Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakuenda kama hapo kwanza ili kutafuta nini? Ng'ombe. Ili kutafuta ng'ombe. Ili kutafuta ng'ombe. Amuko kanisani nyinyi. Ili kutafuta ng'ombe, kutafuta paka, kutafuta pesa, kutafuta nini? Kwa hiyo kumbe ilikuwa tabia yake. Alikuwa anaenda kutafuta uchawi Israeli isibarikiwe. Alikuwa anaenda kutafuta uchawi ili wewe usibarikiwe. Kuna watu wanaenda kutafuta uchawi usiinuke. Kuna watu wanaenda kutafuta uchawi ili wewe usiendelee. Swali ni hii, Balaam Waisraeli walimkosea nini? Hakuna. Aliamka tu siku moja akasikia kinyongo na chuki, Akaamua kuita nabii Balaam, akasema nilaanie hawa watu, nilaanie tu hawa watu. So mtu mwenye wivu anaamka asubuhi, hana ajenda nyingine, hata kabla ya brush mdomo. Unajua wengine wananuka mdomo sana juu ya wivu. Hata kabla ya brush ashaanza kufikiria ya kwamba, anasema alipoona ilimpendeza Mungu. Kwa hiyo that's why nimetoka kuambia kuna ile kiwango, kuna level. Once umefika, hata wafanye nini hawakupati. Hata wafanye nini haupatikani. Ilipompendeza Mungu, unajua neno kumpendeza, yaani Mungu amependa akupe kibali tu. Mungu amependa akuinue tu. Mungu yaani umependelewa. Nisikize, hatubarikiwi kwa sababu tunataka. Tunabarikiwa kwa sababu Mungu ametupendelea. Katika Usijisifu kwa ajili ya kesho. Huyu jamaa alikuwa na wivu na Waisraeli. So Bible inasema hakuenda kutafuta uchawi kama hapo kwanza, bali alielekeza uso wake wapi? Sasa kila mwenye wivu, ndio maana hawatoki jangwani. Leo pata ufunuo, maana uso zao wanaelekezaga jangwani. Jambo Mama Beti ni kwamba wanaishi kwa shida moja miaka yote. Ilimpendeza Mungu. Sasa kuna kiwango ukifika, Mungu akianza kufanya kazi ndani yako, hakuna mtu anaweza kukulaani. Sasa tunaona mchawi mwenyewe anasarenda, si jamaa anasarenda, maana alipojaribu akaona hawa watu hata nikiwaroga wanaendelea kuwa washindi, hata nikijaribu kuchafua majina yao bado wanainuka tu. Sikia watu, hata nikijaribu kusema nini bado wanapenda tu. Ile wakama wanasema anajenga tukikataaga asijenge. Wanasemaje kwa Kibeti? Anaendelea tu yaani anaendelea tukikataa. Yaani wanakataa usiendelee, unaendelea tu. Hiyo ndio kukubaliwa na Mungu. Hiyo ndio kupendelewa. Wakisema watoto wasome, watoto wanasoma tu. Wakisema unaendelea kula vizuri tu. Wakingoja uparare, wanaona unaendelea kung'aa tu. Yaani ilimpendeza Mungu. Naomba Mungu akusaidie ufike hapo. Mahali wakijaribu kukuroga, wanasemaga jamani, huyu hata tukifanya nini, tumejaribu tumeshindwa. Sijui kama mtu ananielewa siku ya leo. Sijui kama unanipata siku ya leo. Anasema alipoona kuwa inampendeza Mungu kuwabariki, yaani kuna level hakuna mtu anaweza zuilia. So wenye wivu chungeni sana, chunga sana, maana wakati mwingine utakuwa na wivu na mwenzako, but imagine ilimpendeza Mungu tu abarikiwe, ilimpendeza huyo mama kuinuliwa, ilimpendeza huyo ndugu ainuliwe, ilipendeza Greater Works ipenye, ilipendeza Mungu Greater Works ufike pale tumefika. Kwa hiyo hata uwe na wivu waje, hawezi zuilia. Na ndio sababu kwa mfano ukiangalia huduma kama hii, tumekuwa na vita mingi, changamoto nyingi, but licha ya mambo hayo yote bado tunafanya nini? Na hatuzimii, hatuchakai, hatukati tamaa, hatupungui, tunaendelea kuinuka from glory to glory. Kwa sababu gani? Ilimpendeza Mungu kuwabariki Israeli. Hiyo huwezi kubadilisha. Ikimpendeza Mungu akubariki, hata mama yako hawezi badilisha, hata shangazi wako hawezi futa, hata waombezi wanayeroga wengine kwa maombi hawawezi. This guy bado, ukisoma Hesabu 23, alitumia pesa mingi sana kuwalaani Waisraeli. Kwa value ya leo alitumia millions of shillings kulaani watu ambao hawajamkosea juu ya wivu. Alienda hasara kubwa. But chapter 24 alipojaribu tena akaangalia, akasema jamani, imempendeza Mungu kuwabariki. Na inakaa pia alikuwa anajua Mungu, kwa sababu alijuaje Mungu ameamua kuwabariki? Anasema basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli. Kuna watu wezi laani. Hakuenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi. Sasa the reason why alikuwa anatafuta uchawi ni kwa sababu alikuwa na wivu. Alikuwa mtu mwenye ana wivu. Unajua kuna watu watakwendea kwa manabii wao na picha yao na handkerchief yao, Hebu soma namba Hesabu 23:23. Tukimaliza.
Inasema hivi: Hakika hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
wala hakuna uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Zitafanya nini? Itasemwa
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Mungu.
Hakuna uchawi. Hebu niweke Kiswahili. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Kumbuka huyu Yakobo ndio huyo huyo ambaye ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. So anasema wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sasa huyu ni kitabu cha Hesabu, bado ukianzia chapter 1, mahali Balaam ameamua kupigana na wao. Mungu anawaambia hao hakuna uchawi juu ya Israeli. Kuna kiwango ukifika na Mungu, hakuna mtu wa kukuroga, hakuna uganga utafanya kazi kwa maisha yako. Kile kitakachobaki ni kwamba watu watashangaa ni mambo gani haya Mungu ametenda kwa maisha yako, na kuombea watu washangae. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26, Genesis chapter 26 verse 14, lakini ukianza verse 12, Isaka akapanda. Hebu nisomee, wacha tusome. Weka Genesis chapter 26 and tuanzie verse 12. Mwanzo 26:12.
Mwanzo 26:12 inasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile,
akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
kwa mwaka ule akapata vipimo 100.
Bwana akambariki.
Bwana akambariki. Yaani Isaka anabarikiwa katika ile nchi. Yaani kuna watu Mungu akikufavor mahali popote unaenda unafaulu. Mungu akikupa kibali tu, mahali watu wanaona hautafaulu, unafaulu. Sasa yeye ako nje ugenini, anatajirika, anabarikiwa, anakuwa mtu mwenye mali, mpaka Wafilisti wakawa na wivu naye, wakawa na wivu naye kwa sababu Mungu alimbariki. Bila kuombea leo, Mungu akubariki, wacha wenye wivu wajinyonge. Haleluya. Sasa wewe na mimi huwa tuna shida moja, huwa tuna shida binadamu, shida ya wivu. Kama hatuwezi kufurahia mafanikio ya watu wengine, kama hatuwezi kufurahia wengine wakiendelea, inamaanisha tuna wivu. Wafilisti hawakufurahishwa na huyu jamaa kufaulu kwenye mji. Sasa tabia ya kwanza ya mtu mwenye wivu, characteristic number 1 ya mtu mwenye wivu, hawawezi kusimama, hawawezi kufurahi wakati mwingine anaendelea vizuri kuwashinda. Hawawezi kusimama ama hawawezi kuvumilia Wakati mwingine anaendelea vizuri kuwashinda, hawezi. Akiona unaendelea vizuri kumshinda, yani kwake hawezi kusimama. Mwingine pressure itapanda. Sijui kama mnanielewa. Jealousy can't stand it when others are doing better. Wivu haiwezi ikastahimili. Mtu mwenye wivu hawezi kustahimili wakati wengine wanafanya vizuri. Kuna hata wachungaji wengine hawawezi kustahimili wanapoona huduma ya mchungaji mwingine inaendelea vizuri. Mimi nakwambia kweli. Na hao ndio wale wana tabia, wakiona mshirika wa kanisa hilo wanaweza kuambia hilo kanisa ni baya, hilo kanisa ni la mapepo, hilo kanisa ni la majini, mchungaji huyu ako hivi na hivi na hivi. Sasa wewe juu wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, unafanya nini kwenye eneo lako? Wafanya nini kwenye eneo lako? Juu wewe ni mzuri. Maana haujamsikia huyo akiambia washirika wako ya kwamba wewe unaabudu mapepo, wewe unatumia nguvu za giza. Sasa inahitaji tu akili na elimu ya mtoto wa class 1 akuoneshe kwamba wewe ni mpumbavu. Unapigana na mtu apigane na wewe, unashindana na mtu ambaye hakuulizi chochote. Kinachokusumbua ni kwa sababu unaona watu wanaenda hapo, na hata watu hiyo kanisa ikiondoka hapo, hawa washirika watakuja kwako. Wewe unaingilia biashara ya mtu mwingine kwa sababu wako hapo ana wateja. Ukiona wateja na unajua yule nilimkuta akiwa anakojoa, anakojoa kwenye duka lake hapo nje, ndio inawavutia. The more unamchagua, the more Mungu anaendelea kumpa fedha. Hata akihama, wateja wake hawatakuja kwako. Kuna watu Mungu ameandaa purposely kwa ajili ya mtu. Nisikilize. Kwa mji kama huu, kuna watu Mungu amewaandaa tu kwa sababu yao. Hata uwaambie nini, bado watakuja tu. Si kuna huyu mama amepanda hii kanisa mwaka mzima, 1 year, anatoka Kayole mwaka mzima, anakuja anazunguka, anaulizia, na hiyo kanisa ni mbaya, hiyo kanisa ni mashetani, anaenda. Ya mwisho alikuja last year Jumapili, sijui ameenda kanisa gani huko. Alipoingia akaona, hii sio ile kanisa niliambiwa, na huyu sio yule pastor ninamtafuta. Alipouliza yule Asha, Asha ndio kanisa ni ya mapepo, usiende, kaa hapa kwa sababu nitakuombea. Mama akamwacha, alimuuliza, sasa ni nini mnahubiri? Ni nini mnahubiri? Kama wewe uko kanisani na unaongea vibaya kuhusu mchungaji mwenzako, ni nini mnaongea? Unajua nini? Huyo mama alitoka akiwa amevunjika moyo, ameamua arudi Kayole. Alikutana na mlevi, mtu mlevi, akamuuliza kanisa ya Pastor Njihia iko wapi? Imagine mlevi ndiye alimleta hapa. Na ndio Yesu akasema hawa mnaowaona hawa makahaba watawatangulia uzima wa milele. Sasa afadhali huyu mlevi mbele za Mungu kuliko hao kwa hiyo ibada waliojaa wivu na chuki. Afadhali mlevi, maana alimwelekeza huyu mama mahali roho yake ilikuwa inataka. Na kawaida kanisa linaloabudu Mungu kwa roho na kweli, watu wengi kufika pale, huwa nawaambia siku nyingi, mara mingi, wewe kuja hapa sio kwamba umetaka, ni Mungu amekuelekeza. Maana Leo ilikuwa vita. Shetani huwa hataki uende mahali utasaidika. Kumbuka huyu mama alikuwa na shida sio ya mtoto. Ametamani kuja hapa, mama anamwambia usiende hiyo kanisa ni mbaya. Huyo pasta na majini. Lakini hasaidii mtoto. Hakuna usaidizi na mama anaendelea kuona mtoto wake anaumia. One day mama aliamua kujileta kanisani tukiwa hapa. Alijileta. Na alipokuja na mtoto, nikaombea mtoto akapona hapo. Aliporudi alikuwa ananiambia, mama akamwambia, "Hey, naona mtoto ako mzima." Akamwambia, "Hey, ile kanisa uliniambia nisiende ndiye alisaidika." Mama akaingia baridi akasema, "Enyewe mtoto amepona." Atimwisha akamwambia, hata mimi nitaenda huko, hata mimi mashida yangu inaweza ikaisha. Angalia yule mama alikuja na mtoto hapo, I think ilikuwa mwaka huu. Akikaa matumbo yote anakuja upande mmoja. Mnakumbuka huyo mtoto? Akigeuzwa mtoto alifanya operation mara ngapi? Mara tatu mtoto. Alikuwa miezi ngapi? Alikuwa mtoto wa miezi 2. Amefanyia operation ngapi? Akikaa matumbo yote anakuja upande mmoja. Na alikuwa ile operation nyingine. Tuliombea mtoto wako. Nafikiria alikuwa amekaa samba hapo. Na mnakumbuka alikuja hapo kushuhudia mtoto alimwombea, mtoto wake alifanya nini? Alipona. Sasa wako wapi wale watu walikuwa wanamwambia huko ni kubaya? Mbona hawakumsaidia? Shida ni wivu. Tatizo ni wivu. Wale wanafanya biashara ndio utakubaliana nao. Unakuta watu tu wanakuchafulia jina, wanaenda mpaka kwa mteja, watu wako na bidii. Unajua kuna watu wanaweza enda mpaka kwa customer wako, waende tu wakuchafulie jina na heshima, ndio watu ndio huyo asikuje kwako. Nisikize, ndio asinunue kwako, mpaka anaamua vile wewe unakaliaga nyanya na matako. Unacheza. Hujawahi kuona wakati ameleta hizo nyanya pale, huwa anakalia na panguza panguza matako hapo hivi. Watu mnacheza wivu, na akiachiwa hapo atafunga tena yeye mwenyewe. Baraka za mtu ni za mtu, na Mungu akiamua kukubariki haijalishi watu watasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi. Huyu mama juzi Fred ameandika kwa YouTube. Hata simjui ni nani. Mama, mimi unajua huyu mama ni nani? Kuna huyu mama sio alijiita nani? Anasema niliombea mtoto tukiwa Mary Street. Alikuwa na shida ya moyo. Jerry, by the way, jina Jerry. Alikuwa anajiita Jerry. Mama wewe tunakumbuka mama. Wewe umekuja tukiwa juu. Huwezi kukumbuka. Alikuwa na shida ya moyo. But anasema niliombea mtoto na mtoto akapona. Hiyo ni miaka ngapi imepita? Almost 5 years. Anakuja kwa YouTube. Anasema nashukuru kunipata. Anashuhudia niliombea mtoto wake na shida ya moyo ikafanya nini? Si kama mtu ananielewa. Watakuonea wivu lakini hawawezi kuzuilia baraka za Mungu. Ambia mwenzako watakuonea wivu lakini hawatazuilia Mungu kukubariki. Wapendwa, ngeni niwaambie kama mna habari.
Mfereji haiwezi fungika. Ambia mwenzako kile nasema. Wakati wa Mungu ukifika, umefika. That's why Balaam alipoona tu aliachana na wao. Amen. Kama hatuwezi kufurahishwa na mafanikio ya watu wengine, hatuwezi enda hatua nyingine. Kama huwezi ukafurahishwa na dadako vile anaendelea, ina maana Mungu hawezi kukuamini na baraka. Mwambie mwenzako, kama hatuwezi kuwa na moyo wa kumwona Gladys kwa muda mfupi, I think less than two years, amenunua mashamba mangapi? Mawili, tatu, hapa hapa tukiwa naye. Kama hauwezi, na sio kwamba ati ako na mume mwenye anamnunulia. Kama huwezi kufurahia tu, uende waambie Gladys, haki nafurahia mafanikio yako, Mungu hawezi kukubariki. Kuna mwingine akisikia tu Gladys ako hapo, sasa anatoa ushuhuda ya nini? Anatuonesha nini? Kwani nadhani yeye ni wa kwanza, wivu ndio inakumaliza. Sivyo ni wanasemaje? Kwani ni wa kwanza? Si tumeona wengi wako na mashamba, ndio umeona wewe uko nayo. Ongea mahali watu wako na plot, wenye plot wanaongea ndio uongee. Kama hauna funga bakuli. Ambia mwenzako vile nimesema. Pesa inapendaga movie za Nigeria. Unasikia wanasema, wanaambia mtu usiongee mahali wanaume wanaongea. Na unaona mtu anaambiwa asiongee mahali wanaume wanaongea, ni mwanaume. Kwa hiyo kuna level unaweza ukafika ukaonekana wewe ni mwanaume lakini ukaonekana sio mwanaume. Unaweza onekana ni mama, mahali wa mama wanaongea usiongee. Wacha wamama waongee. Kwa sababu wewe ni mama lakini unaongea kama mtoto. Ni kipia ama nini? Mashani yaliendaga wapi? Mashani yaliendaga. Enzi hiyo ndio ina kipii ilikuwa. Mahali wa mama wanaongea usiongee. Maana huna kitu unaongea, wewe ni kulalamika siku zote. Wamama wakiongea vile Mungu anawabariki, vile amenunua TV kubwa, Mungu amemkumbuka, vile ambavyo amenunua kitanda, vile ambavyo amebariki. Wewe usiongee. Nyamaza. Yako kwa sababu shida yako ni utaanza sema, ungekuja nikupeleke Gikomba. Wewe unajua Gikomba, unajua Gikomba umeenda. Nielewe nini? Juu unajua mahali inatoka bei rahisi, wewe uko nayo kwa nyumba. Wivu, mwambie mwenzako ni wivu hiyo, hiyo tabia toa hiyo. Unajua hamwezi ongea kwa sababu leo ninawagonga. Hizo vikombe usingenunua hapo, wamekugonga, umegongwa. Ungekuja nikupeleke River Road. Ila na wewe ukienda hana. Kwa sababu unajua River Road mahali inatoka, siwende ununue. Ambia mwenzako acha kuongea mahali wa mama wanaongea. Sijui kama mnanielewa jamani. Unajua naongea vitu inafanyika kwa mwili wa Kristo. Hizi vitu ninafanya haubarikiwi. Lazima uweke wivu kando. Wengine wanasema nimeombewa, nimechoka, nitahama kanisa. Kabla uhame kanisa, rudi uangalie moyo wako uko namna gani. Maana hata huko unakoenda utahama tu. Kama vile ulihama kule ulitoka. Kwa hiyo shida sio Umebarikiwa. Baraka zako huanza pale unampongeza mwingine. Baraka zako huanza pale unafurahishwa na mafanikio ya mwingine. Sasa ukisikia mtu anataka kuhama nyumba ya mabati, anaenda nyumba ya mawe, unamwambia hapana, wewe tulia tu hapo, tulia tu hapo. Ni wivu. Sasa unataka aishi nyumba ya mabati mpaka lini? Sasa kwa mfano mama wanakuja kuambia usitoke hiyo nyumba yako, usijenge ya mawe. Sasa kama umebarikiwa, ulikuwa unasema kwamba unataka kujenga hii side nyingine kwako, alafu unasikia wanakwambia hakuna haja ya kujenga hapo, wewe kaa tu kwa hiyo nyumba. Sasa kama Mungu amekupea baraka ujenge ghorofa, kuna shida gani? Angalieni vile mnaniangalia na macho mbaya. Sio kama mnanielewa jamani. Vitu hivi ndivyo vinatatiza. Mungu akiamua kukubariki saa hii, halo, aamue kuweka level ingine, ni kwa faida yake, ni kwa utukufu wake. Kama hauwezi ukafurahishwa na baraka za Tekla, wewe ni mchawi. Maana mchawi ndio mwenye ana wivu. Hiyo shule upeleka mtoto ni expensive, wako hayuko private school, ako Githunguri Primary, na wewe ndio unajua vile hiyo shule ni expensive. Shida yako ni wivu. Usiongee mahali wa mama wanaongea, wewe bado ni kipi. Ambaye mwenzako mahali wa mama wanaongea usiongee. Mwambie mahali wazee wanaongea, nyamaza. Kuna mtu anasaidika jamani? Kuna mtu anasaidika? Sasa unawezaje advice ati amepeleka mtoto shule expensive na wako ako Githunguri Primary? Haujui uchungu wa kulipa rent, I mean kulipa fees. Sasa kama amepeleka mtoto private school, amempeleka kwa sababu ana uwezo, amempeleka juu alijua ana uwezo wa kusomesha mtoto. Sasa wewe ili uweze kuongea ungelifanya hivi. Wewe pia peleka wako private school, ndio wakati unaongea unaweza kumencourage. Unajua kuna watu watano wanalipia watoto wao fees 500,000 patano term moja. Sasa na vile saizi imekuwa fupi, huyu mtu anaweza spend over 1 million per year na halalamiki na mtoto afukuzwe. Wewe ukiangalia sema yule ni kutupa pesa kwa sababu hujabarikiwa. Wapendwa, nimekuja kujifunza hivi. Nikimaliza tuombe tuingie kwa ibada ya pili. Nimekuja kuelewa hivi. Anytime Mungu anapokubariki maisha yako hubadilika. Ambia mwenzako kile nimesema. Unanielewa? Baraka za Mungu zinapokuja kwa maisha yako, upende usipende, kila kitu inakuhusu kinabadilika. Nakwambia ukweli, hata kikombe ya plastiki utakuwa unaona ni mwiko kukunywa nayo. Unajua hauitikii kwa sababu zimejaa kwa nyumba yako. Sijasema ni dhambi wala ni makosa, but ukweli ni kwamba standard ina change. Sasa Jemima, Unajua hawa hawajui ikibadilika vyakula vya supusupu inaisha kwa nyumba, na sio maringo. Unajua sasa hivi hujui kupika, wewe unaona kile unapika ni nzuri, lakini Mungu anapokupeleka kiwango kingine, kiwango kinabadilika. Ulikuwa unajua kupika cabbage, ile cabbage yenye imejaa supu, na hakuna kitu kibaya kama cabbage ya supu, na unajitia moyo ni supu kwa ajili ya watoto wa kule ugali. Mayai ya supu. Yaani sikiza, kiwango Mungu anapokubadilisha, hata mapishi kwa nyumba inabadilika. Unaanza kujua hey, kuna zile spices ambao unaweza changanya na nyama, eh? Umeanza kuzijua. Kitunguu umeshaanza kuzijua. Yaani sio vitu unafunzwa, ni vitu inakuja tu automatic. Na hata ukiwa kwa nyumba utaanza kushangaa hata zile channels unaona inabadilika. Utaanza kuwa unapendezwa sana, unavutiwa na mambo ya upishi, unataka kuelewa naweza pika chakula gani. Yaani kiwango kinafanya nini? Hey, hata kuoga inabadilika. Ukiingia kuoga unaoga kama mstaarabu, na unajua unaoga na sabuni gani, sio sabuni ya kipande toyo. Unajua ile toyo kuna nini? Yaani ni vitu vinabadilika. Yaani sikiza, Mungu hawezi kukubariki na maisha yako ikabaki pale chini. Yaani kila kitu kukuhusu inachange. Kukula kwako, kuvaa kwako, jinsi watoto wanavaa, hata kutembea kwako, kila kitu kinabadilika. Exactly. Hata marafiki wanabadilika. Sasa shida ambayo utakuwa nayo ni hii, ni unapokuwa na marafiki na Mungu anakuinua na una marafiki walio na wivu na wewe, watakuwa adui mkubwa na watakuwa mwiba kwa mwili wako, watakuwa kukosoa. Na mimi nashukuru Mungu alinikomboa na roho ya wivu. Hiyo ni kitu nashukuru Mungu. Nikiona unabarikiwa ni furaha, na mimi napenda kuona ukifaulu. That's my job. Lakini ukiwa na watu ambao ununue kiatu ni shida, hiyo kiatu utatolewa makosa. Kuna mtu hata kiatu utaona atatoa makosa, but hii kiatu inamlipia rent miezi 2, hii nimevaa miezi ngapi? Na ukiongea hiyo, yeye anaona unapoteza pesa. Hii ni level. Unaenda salon atakukosoa, atakwambia kuna salon ingine hapa nyuma, hapa hapa, kuja nikupeleke. Unajua pale kwenu Kitengela kuna kinyozi, kinyozi tu, kinyozi tu, kunyolewa nywele 2,000. Sasa sikia mmeanza kusema Fanya kazi. Umeona? Eh? Yote unascrabiwa elfu ngapi? But angalia hiyo kinyozi hufunguliwa kila siku na imeajiri watu, na watu wanaenda pale kila siku, tena watu wanapangana. Sasa wewe unasema kuna hizi nywele zenu, kuna masalo, ukienda Nairobi nywele tu kutengenezwa unapaka 10,000. Wewe unanyoa. But sikiza, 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 Mungu akikuinua kuna kiwango, hata hii 10,000 ni kama change. Nywele tu. Jifunze kumpongeza mwingine. Ukiona mwingine anaendelea, mfurahie tu, wacha kumchukia. Mtu ambaye ako na chuki hawezi kusimama wakati wengine wanabarikiwa, inamkera, inamuumiza. Kwa hiyo jifunze kuwapongeza wengine kabisa. Namba 2, tabia ya pili ya mtu mwenye wivu, ndio nimalize, muda umeenda. Wivu inakuwaga na huzuni kwa furaha ya wengine. Wivu ni huzuni kwa furaha ya mtu mwingine. Yaani una wivu, ule wivu unakuletea huzuni ukiona mwingine anafurahia. Andika hivi, wivu ni huzuni kwa furaha ya mtu mwingine. Yaani utakuwa sad unapoona mwingine ako happy. Amen. Wewe uko sad ukiona mwingine anafurahia, anafanya nini? Anafurahia. Ukijikuta pale kwa maisha yako unapigana, unaumia kwa sababu mtu mwingine ako na raha, basi elewa uko na wivu ndani yako. Elewa uko na wivu ndani yako. Huyo mtu utakuta mara mingi, huyo mtu mwenye hiyo tabia ya wivu utamsikia akisema, hata sijui kwa nini wanafurahi, sijui kwa nini anacheka. Ulimwona vile anacheka? Sijui. Ulitaka alie? Ungelimwona vile alikuwa anacheka kanisani, ulitaka alie? Ulimuona vile alikuwa anacheka tukiwa tumeenda mahali fulani, ulitaka alie? Una wivu. Ambie mwenzako hiyo ni roho ya wivu. Unahitaji Mungu akukomboe. Haleluya. Yesu ni mwema. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Mfano mzuri hatutasoma Luka 15 inaongea kuhusu hawa watoto vijana wawili. Okay. Kabla niingie kwa hawa wale watoto wawili. Amen.
Wakati mwingi Yesu alipokuwa anafundisha, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanaenda wanamkaribia. Lakini wanapomkaribia Yesu, anapofundisha, anapowaponya watu, hawakuwa pale ku appreciate kile Yesu anafanya. Walikuwa pale kukosoa. Na I remember kuna wakati wanasema, sasa anaponya siku ya Sabato. Je, anajua huyu mwanamke nani? Yaani walikuwa ni watu wa kukosoa. Sasa mtu mwenye wivu ni mtu siku zote anaishi maisha ya kukosoa mafanikio ya watu wengine. Mimi nimeona unaweza ingia nyumba, Unaingia nyumba, unahama nyumba hiyo, unaenda. Lakini mtu mwenye wivu akija atakosoa nyumba unaishi ndani. Yaani anakosoa kila kitu. Imenikumbusha mhubiri mmoja miaka ya nyuma. Angekuja kuta nimenunua speaker. Anashika hiyo speaker, anaangalia, anasema hii ni fake. Hii ni fake. Anaangalia anasema hiyo ni fake. Hiyo ni fake. Anaangalia drums. Maana wakati alikuwa pia na drums, anaangalia anasema hii ni fake. Fake. Anaiangalia kabisa. Anasema hii ni hapa River Road. Wakati drums yenyewe imetoka Malaysia. Hii ni ya Malaysia. Lakini yeye atakuja aseme ni River Road. Alafu hii fake za River Road akiwa na crusade anazitaka. Kuja kumwambia mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, naomba nisaidie vyombo, niko na open air. Unampea fake. Kama ni fake, mbona unazitumia? Alafu anarudi anasahau baada ya kumaliza mkutano. Nikamwambia mtu wa Mungu, ndipo alikuwa anaongea. Alikuwa star, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Zinagonga. Zile alikuwa anaita fake. I remember simu yangu ya kwanza nilipewa na polisi. Huyo polisi alikuwa memba. Nikamwombea na nikamtabiri, nikamwambia utapata promotion na utaenda haraka rapidly. Alipopata ya kwanza na akahamishwa akiwa pale Wilson Airport, akaja kumtafuta. Sasa hakunipata. Akaenda kwa huyo mchungaji, maana walikuwa wanafahamiana naye, na mchungaji alikuwa jirani yangu. Akaambia chukua hii simu, ukimpata mtumishi wa Mungu mpe. Na akaenda. So the guy akaja kwangu usiku, akaniletea simu. Niambia, lakini hii simu imepitwa na wakati. Hii ni fake kabisa, hii ni fake. Ni fake. Sasa hiyo ndio ilikuwa simu yangu ya kwanza. Na mtu anaita na sijanunua, ni baraka. Huyu ameileta hata sikuwa natarajia nitaleta. Mungu anaamuru mtu kutoka wapi? Inakuja yeye anaita. Hiyo ilikuwa wivu mbaya. Nakumbuka nilipopata gari hiyo Fielder, nikawa ninaenda kwa hiyo town, kulikuwa na mkutano ya mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Apostle Jokayo. So nikaamua twende. Nilikuwa na Mongela. Mnakumbuka Mongela? So tulipoingia kwenye mkutano, no, tunafika kwa mji, nikamuona, nikamwambia Mongela tumsalimie pastor. Tunawaambia tukamsalimia. Akaniambia, mtumishi, nimesikia umebarikiwa sana. Naona uko na mashine, uko na mashine. Lakini ngoja, hebu kuja upande huu niingie, nisikie kama ni fake, kama ni mashine.
Tukazunguka Kajiado town, tukazunguka. So tukiingia kwa mkutano akasema, na sitawahi sahau hii, akaniambia ni kweli hii gari imeokoka. Hujasikia? Hii gari imeokoka. Kwa hiyo kuna gari ambazo hazijaokoka. Hiyo inaonyesha nini? Wivu ya hali ya juu. Jifunze kufurahia mafanikio ya mwenzako. So simu iwe fake ama sio fake, mimi sikuwa na simu, sikuwahi kuwa na simu. Hiyo kipindi simu ilikuwa very expensive, na yeye hata sijui kama alikuwa na simu. Kuna mtu anamsaidia? Huyu prodigal son alikuwa na ndugu yake mkubwa. So kijana huyu akaitisha babake mali na akaamua kwenda mbali. Alipoenda nchi ya mbali, akatumia mali vibaya, kisha akarudi. Aliporudi nyumbani, babake alimpokea. Kijana akiambia baba, mimi sifai kuitwa mwanao, nitakuwa mmoja ya watumishi wako. Baba akamwambia hapana. Baba akaamuru iletwe vazi nzuri ya purple, na akaamuru avalishwe, akaamuru achinjiwe, akaamuru sherehe ifanywe. But ndugu yake mkubwa anakuja, anaangalia, anaanza fitina. Ambia baba, mimi nimekaa naye miaka hiyo yote, sijawahi kukuacha. Unadhani huyu ni nani? Mimi hujawahi nichinjia. Angalia vile mimi inafanya kazi. Hujawahi nichinjia, mbona unachinjia huyu? Baba akamwambia, ndugu yako huyu alikuwa amekufa na sasa ako hai. Najua huyu jamaa ilimuuma, alikuwa anaenda mpaka baby kwa wafanyikazi. Anambia, kwani mama ako namna gani? Ona huyu jamaa huyu bure kabisa, ametoka hapa na mali, ameenda kukula na wanawake, sasa amerudi ameisha. Lakini mimi baba hawezi. Yaani hafurahii ndugu yake amerudi, hafurahii ya kwamba hata kama baba huyu kijana anafanyiwa pati, haibadilishi chochote kwake, bado heshima yake kwa baba yake ipo, na kile baba anataka angempa bado ipo. Hawatanielewa. Yaani kulalamika kwake vile baba ametreat huyu jamaa aliyechukua mali na akaenda, isingebadilisha chochote baba alikuwa nacho kwa ajili yake. Kwa hiyo hata kama baba alikuwa mpea eka 100 ya shamba, bado angepewa tu. Hamnielewi nyinyi watu. Angepewa. Sasa wivu iliyokuwa ndani yake, najua ilifanya baba yake akaona, kumbe wewe sio mwaminifu. Nikikuacha uwe in charge ya properties zako, kila kitu kitaishi. Kitu kidogo ilionyesha yeye ni mtu aina gani. Sasa sikiza hii nikimaliza. Wakati wote unaishi uchungu kwa mwenzako, Mungu anakuona. Hata ile kubwa angekupea zaidi ya huyu, huwezi manage na huwezi ipata. Sikiza, mwenzako anapobarikiwa na Mungu awe amempea vitu ambavyo hauna, hiyo haiwezi fanya Mungu akakosa kukupea zako. Ambia mwenzako kile nimesema. Hubiria mwenzako kile nimesema. Sasa huyu unamuonea wivu kwa Kwa sababu amebarikiwa. Mpendwa, wewe ni sawa na kijana huyu mzee. Baba yake alikuwa na ajenda yake. Baba alikuwa kwa wili amemwandika wewe yako ni ina ina ina. Lakini attitude yake kwa ndugu yake, wivu ilionekana. Baba akajua, oh, wewe kumbe una wivu mbaya. Nilikuwa nafikiria nitakuweka kuwa in charge wa mali yangu, kumbe afadhali huyu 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 ambao unadharau. Kama tunaweza elewa hiyo ya kwamba mwenzako hata akiinuliwa zaidi ya wewe, hiyo ni baraka zake, haziwezi fanya Mungu akakosa kukubariki. Ya kwamba kile Mungu alitaka kukupa atakupa wewe. Kwa hiyo wacha kinyongo na mwingine, wacha wivu na mwingine. Wewe furahia, ambia Mungu asante, umembariki dada yangu, umemuinua ndugu yangu. Baba anasema asante. Just celebrate, maana wewe yako ipo. Lakini pale unapoanza kumsengenya, mnaketi kwa vikao, mnamuongea, unapiga magoti, unamkatakata. Wacha nikwambie ukweli, hata kile kidogo Mungu alikuwa akupe hatakupa. Badala yake yule yule ulikuwa unampiga na kumdharau, unaanza kuona anasonga tu, anasonga, unashindwa ni nini? Ni zako ulinyang'anywa. Amen. Just wacha kuwa na huzuni mwingine akibarikiwa. Wacha kuwa mwenye wivu mwingine akibarikiwa. Haleluya. Ya tatu, wivu inakufanya unakuwa mtu mwenye ana makasiriko sana na mtu ambaye hajakukosea. Wivu itakufanya uwe mtu mwenye makasiriko na watu wenye hawajakosea. Yaani una makasiriko tu na Pastor Jemima kwa sababu mchungaji aliamua, alimchagua awe mdogo wake. Hapo unakuta ndugu anasema, na mimi nimekaa hii kanisa miaka yote, mimi ndio nilipaswa kuwa assistant pastor. Sasa unaanza kuwa na uchungu na nani? Na Pastor Jemima. Hasira zako unaipeleka wapi? So mtu mwenye wivu utajikuta unakuwa na hasira na watu hawajakukosea. Mungu atusaidie sana. Una hasira. Tutaendelea next Sunday na ujumbe huu. Iko very deep. Kwa majaliwa ya Mungu. Nimechukua muda mwingi. Inua mikono yako. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi Siku zote, siku zote.